Yes, karibu tena ewe mdau na mfuatiliaji wa ukurasa huu wa Eddy One TV, na kama ilivyo kawaida kuletea story nyingi sana ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Basi na leo nimeona ni vema ukalifahamu hili ambalo limemtokea shabiki wa timu ya Yanga ambaye yeye alijiamini sana kwamba timu yake itaenda kuchukua ubingwa katika mechi ya jana ambao alikuwa anacheza na Simba, na mwisho wake kile ambacho alidhania kitakuwa hakijawa, na bahati mbaya alikuwa ameweka rehani mke wake, na hivyo basi kujutia sana kile kitendo cha kuweka rehani mke wake katika social media, na hiyo imekuwa viral sana katika mitandao mingi ya kijamii, na moja ya chombo cha habari kilifanikiwa kumhoji na alifunguka mambo mengi sana kuhusiana na mechi ya jana, na alidai kwamba timu yao alikuwa anajua kabisa ina madhaifu, lakini kutokana na ushabiki na kujiamini kwamba timu yake aidha ingeshinda, basi akadiriki kumweka rehani mke wake kwamba endapo Yanga ikifungwa na Simba, basi yule shabiki wa Simba atakuwa na mke wake, na hiyo ilitokana na kujiamini kwamba Yanga wangeshinda katika mechi ya jana. Na unaweza kusikiliza klipu ndogo sana ambayo tumeinukuu kutoka kwenye moja ya chombo cha habari ambacho kilifanikiwa kumuhoji jamaa huyu juu ya tukio hilo, naye alifunguka haya.
Uliahidiana naye anaitwa nani?
Aitwa Justin Case.
Ni shabiki wa Mmeandikishana?
Simba. Hapana, tukuandikishana, lakini ilikuwa kwenye media. Unaona, kwa hiyo kila mtu anafahamu. Umeona? Kwa hiyo lazima nirudi kuomba msamaha kama ni muungwana kweli, kama anaelewa soka. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku soka sio uhasama. Mke wangu mimi atamsaidia nini? Hatusijiamini sana kwenye mpira kwa sababu lazima tukubali matokeo ya aina tatu. Tusijiamini sana kwenye mpira. Ndio kama hivi unaona mimi sasa hivi kama Simba wakiamua kukomaa kweli itakuwaje? Sitakuwa shida. Hivi kweli mke anaweza akafananishwa na mpira kweli?
Basi hivyo ndivyo ambavyo soka linakuwa na mpira unadunda na chochote kinaweza kutokea ndani ya dakika 90. Hivyo tusiwe wa kujiamini sana na kuweka rehani vitu ambavyo tunaona ni vya umuhimu sana kwetu kwenye masuala ya soka, kwa sababu soka halitabiriki. Unaweza ukaamini kwamba timu yako ikashinda leo, lakini mambo yakawa tofauti na vile ambavyo wewe utarajia. So huo ni ushabiki ambao uko baina ya mashabiki wengi sana, hasa wa timu hizi za jadi, maana Simba na Yanga kuna mashabiki ambao wanazipenda timu zao kwa dhati sana, japokuwa inatokea kipindi timu zao zinawaangusha, ndo kama jamaa huyu, na wengine inafikia mpaka kipindi wanajiua kutokana na ushabiki tu. Hivyo tujifunze kutoka kwa hawa na tubadilike kiukweli, kwa sababu mpira ni dakika 90, tubaki kufurahia soka tu, lakini tusiweke rehani vitu ambavyo vitakuja kutuumiza sana sana sana. Ukiangalia kama jamaa hapa anaomba msamaha kwa jamaa ambaye aliweka naye mihadi kwamba endapo Yanga akifungwa basi mke wa jamaa atakuwa halali yake. So haya ndio ambayo yanaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, na hii ni Eddy One TV. Endelea kufuatilia Eddy One TV na visanga vyote utavipata kupitia hapa hapa Eddy One TV. Baki na sisi kwa kubonyeza neno subscribe na turn on post notification, na video zote ama habari zote ambazo tutakuwekea utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa ume turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo tutakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.
Wanafeki mpaka leo kumbe chafu.